E bwana, mimi binafsi naamini au watu wengi pia wanaamini kwamba hapa duniani kila mmoja ana wakati wake wa mambo yake kumnyokea. Yaani unaweza ukakaa kipindi fulani hivi ambapo unaona kabisa kila kitu hakiendi, au sio? Unajaribu huku hamna, unajaribu huku hamna, wapi kula hakuna. Wanasema tulizana, kuna wakati wako waja, au sio? Inawezekana huo wakati sio wa kwako, ni wakati wa mtu mwingine. Sasa nataka nikusogezee story ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Design kama huyu jamaa kwa sasa hivi ni wakati wake wa mambo kumnyokea. Unajua sometimes unaweza ukapitia magumu, au sio? Katikati hapo na nini, tulimuona kipindi ametoka katika record label WCB, alipitia magumu hapo katikati. Mambo yake yalikuwa yapo sawa, akatoa wimbo kafutwa, ametoa nini akiendi, au sio? Viewers hamna. Design kama kidogo akate tamaa, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba mambo yake huyu jamaa yamemnyokea. Na sasa hivi anatamba na kibao chake cha Bedroom ambacho kidogo video yake imeweza kuleta utata utata na nini, kidogo yaribu mpaka ndoa yake na nini, lakini sio kesi. Hadi sasa hivi unaambiwa kwamba hicho kibao cha Bedroom video yake ina takriban viewers milioni 1 na kitu, na ina muda mfupi sana toka imewekwa katika platform ya YouTube, na watu wengi wanasema kwamba imesaidiwa na booster hizi za skendo skendo hizi za nini, kwamba amelala sijui na video vixen takriban wiki moja na nini, mke wake sijui Sarka kachanganyikiwa kule kamfuma na nini, si unajua zile. Kwa watu wengi wakataka kushuhudia kwamba huyo mdada mbona amezua gumzo kweli kweli, hebu ngoja tukamuone. Mdada fulani hivi ambaye ana shape lake mjini, si kitoto, au sio? Sasa tuachane na hiyo video, ni kwamba Harmonize sasa hivi licha kwamba hiyo video imeendelea kufanya vizuri na duniani imekamata nafasi ya 55, yani katika kibao ambacho kinasikilizwa au video ambayo watu wengi wanaifuatilia dunia nzima, imekamata namba ya 55. Unaweza ukashuhudia kabisa kwamba design kama hicho kibao kinaonekana kupendwa sana. Achana na hilo, ni kwamba tukija kwenye albamu yake nzima ya Afro East, tunajua kabisa kwamba hii album kidogo na yenyewe ilipata matatizo matatizo hapa katikati, au sio? Ya ambapo tuweza kuona design kama iliweza kufutwa, au sio? Watu wengine wakasema kwamba bwana imefutwa kwa sababu nyimbo ambazo zimepigwa mle ndani design kama nyingi amekopi na kupesti kutoka kwa watu, zingine amefanyia remix na nini, sio unajua zile. Kwa hiyo kuna watu ambao walisema kwamba ile album bwana ilifutwa kwa sababu kuna nyimbo ambazo alikuwa anaziimba pasipokuwa na vibali, lakini inavyoonekana ni kwamba album yote imesharudi na sasa hivi kila kitu kinaenda poa. Hizo ni mikosi tu, ni changamoto za hapa na pale ambapo kila mmoja aga anapitia, au sio? Sasa nikwambie kwamba licha kwamba hiyo album imepata misukosuko za hapa na pale, lakini unaambiwa kwamba kwenye platform ya Audiomack hiyo album kwa sasa hivi duniani kote inakamata nafasi ya 48, inakamata nafasi ya 48, yani Afro East kutoka kwake Harmonize duniani katika platform ya Audiomack inakamata nafasi ya 48. Unaweza ukashuhudia kabisa kwamba jinsi gani ambavyo kidogo mziki wa Bongo Flava unazidi kupenya katika mataifa tofauti tofauti dunia nzima, si kitoto, dunia nzima kuna wasanii wengi sana na album zipo nyingi mno. Sasa kuja kumuona kwamba mtu mzima Harmonize ameganda kwenye nafasi ya 48, wengi kwa fikra za haraka haraka unaweza kuona mbali, labda kutoka 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 48 utaona ni mbali, lakini ni nafasi ambayo ni kubwa mno, kubwa mno. Ingekuwa Afrika au ingekuwa Tanzania hapo sawa, lakini ni duniani kote, ni nafasi ambayo si ya kitoto, au sio? Kwa hiyo sisi kama 2gether Online tunasema kwamba hongera kwa Harmonize kwa sababu amewakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania, amepeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania kwenye mataifa ya watu huko, kwa sababu tumewapita wote mpaka tukaingia katika nafasi ya 48. Si kitoto, au sio? Ya, si kitoto, inaonekana kabisa kwamba albamu yetu inafuatiliwa. Sasa kuna album zingine ambazo pia zimeendelea kufanya vizuri kutokea hapa hapa barani Afrika, duniani kote, au sio? Kuna album ya Starboy kutoka kwake Wizkid yenyewe naona imekamata namba 42, na ona hapa album ya Olamide ambayo inaitwa 999 yenyewe imekamata nafasi ya 43 na album zingine kadha wa kadha. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kidogo sisi wa Tanzania tuko juu, au sio? Ukimwangalia mtu kama Wizkid, albamu yake ya Starboy imeweza kukamata namba 42, au sio? Wakati Harmonize yupo 48, manake kuna album tano tu hapo katikati ndo zimempita. Manake akicheza tu huyu Wizkid, manake sisi tunaweza Tukamovertake, au sio? Tukamovertake alafu tukaingia hata kwenye 40 na bana moja, 42, hata moja huko, au sio? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapo hivi. Kwa hiyo kila mmoja aga na wakati wake wa kupata mavuno fulani hivi ambayo alikuwa anayapalilia, walikuwa anayalima kwa muda mrefu sana, au sio? Ya, ni kitu kama hicho hapo hivi. Na sasa hivi naona industry imezidi kuwa ya moto. Yaani tukubali tukatae, industry inazidi kuwa ya moto, wasanii wanazidi kupambana, kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anatengeneza mziki mzuri, mziki ambao utapendwa na mashabiki, mziki ambao una tija, au sio? Harmonize anasema kwamba kipindi anatengeneza hii video pamoja na wimbo wa Bedroom, alikuwa anasema kwamba yeye alichokuwa anataka ni kwamba watu watakaposikia wasikie kitu kipya kwenye masikio yao. Unaona? Wasikie kitu kipya kwenye masikio yao. Yaani kwamba mtu asije akasikia akasema kwamba mbona hii ngoma inafanana na ngoma fulani, mbona hii ngoma inafanana na ngoma fulani. Akasema kwamba mimi kipindi natunga hii ngoma ya Bedroom nilikuwa nataka kabisa kwamba kitoke kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea duniani. Hivyo hivyo hata kwenye video alitaka ile video ionekane ni video ambayo haijawahi kufanywa na mtu yoyote, location yoyote ile haijawahi kuonekana kwenye video yoyote hapa duniani. Na ndio maana baada ya kusema hivyo watu wengi wakasema kwamba design kama Harmonize anaanza kumpiga madongo bwana mkubwa wake ambaye ni Diamond, au sio? Kwa sababu Diamond tulimuona kwenye Gere, design kama watu wengi waliweza kumwambia ameiga, na kweli yule mdada ambaye alikuwa anatokea Aziri aliweza kulalamika na kusema kwamba anaitwa Iza, alikuwa analalamika na kusema kwamba Diamond vipi bwana, naona umekopi mpaka design kama umepitiliza, au sio? Wanasema kukopi na kupaste inaruhusiwa, lakini si kukopi kitu kikubwa mpaka kupitiliza. Tuliona pia kwenye video ya JJ watu wakasema kwamba ile biti imefanana na ngoma ya Wizkid ambayo inaitwa Joro. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo kidogo Diamond aga anapitia pitia katika kutoa miziki zake, au sio? Lakini Harmonize anasema kwamba kwenye wimbo wa Bedroom design kama mtu yoyote ambaye ameusikia wimbo kama huo au mtu yoyote ambaye amesikia radha kama hiyo kwenye wimbo wote ule, basi Harmonize anasema kwamba jitokeza na atampa zawadi. Lakini vile vile kwenye video hiyo ya Bedroom, mtu yoyote Harmonize pia akasema kwamba mtu yoyote ambaye ameshawahi kuiona video kama hii sehemu yoyote tofauti na kwangu, basi ajitokeze na mimi nitampa zawadi, au sio? Kwa hiyo ana uhakika kabisa kwamba ule wimbo pamoja na video hakuna hapa duniani kote. Vile vile ukiangalia watu wengi walianza kumsakama kwamba anaongeaje huyo bwana wakati kwenye albamu yake nyimbo nyingi amekopi na kupaste. Ukiangalia wimbo kama ule Shake Your Body, au sio? Ukiangalia wimbo kama ule I Miss You amekopi, au sio? Ukiangalia ule wimbo ule ambao amefanya na Mr Bro pia kakopi, lakini yote na yote miziki bado ni mizuri. Kakopi, kafanya yake, kabadilisha ladha, kaweka katika mpangilio mzuri, na sasa hivi watu tuna enjoy, au sio? Ya, watu tuna enjoy, tunaona mziki uko poa. Sasa sisi tuendelee kusikilizia. Harmonize amesema kwamba yeye bwana amejipanga kutuletea mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona, au sio? Ya, mambo makubwa kuliko hata haya ambayo tunayaona. Uona maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.